Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa channel hii, kama bado haujasubscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwekea video mpya. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kuondoa uweusi kwenye baadhi ya maeneo mwilini mwako. Saa nyingine unaweza ukawa una rangi nyeusi au una uweusi ambao upo shingoni tofauti na sehemu zingine za ngozi yako. Lakini pia kuna wale ambao wana uweusi kwenye macho, nakuta macho yamezungukwa na uweusi, lakini pia katikati ya mapaja na kwenye makwapa. So leo naenda kuonyesha jinsi ya kuondoa uweusi huo na kuisawazisha ngozi yako kuonekana iko sawa. Okay. Tutatumia mchanganyiko huu nitakao kuonyesha. Chukua vijiko viwili vya unga wa mchele, pia chukua limao mbili. Limao hizi tutaenda kuzikamulia kwenye unga huu ambao tumeuweka hapo, vijiko viwili. Kama bado hujasubscribe, tafadhali na kukumbusha bonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwekea video mpya. Njia hii ni rahisi na unaweza kuifanya nyumbani kwako na matokeo yake utayaona baada ya muda mfupi. Jaribu kutumia mara kwa mara. Baada ya kuweka yale maji ya limao, changanya, changanya sana, changanya vizuri mpaka utakapohakikisha mchanganyiko huu umekuwa ujiuji. Baada ya hapo, tutachukua Colgate, dawa ya meno ya Colgate. Dawa hii inatumika kusugulia meno, lakini pia unaweza ukaifanyia vitu mbalimbali. Kwa sababu imetengenezwa kwa ajili ya kusugulia, pia tutaitumia kwa ajili ya kuondolea sehemu ambazo ni chafu mwilini, sehemu ambazo ni nyeusi mwilini. So baada ya kuchanganya, nenda kwenye sehemu ambayo ni nyeusi, sugua, sugua kwa dakika 5 sehemu ambayo ni nyeusi. Baada ya kusugua, unaweza ukaiacha mpaka itakapokauka mahali hapo, na utakapoiacha ikauke, itasaidia wakati unaenda kuiosha kwa maji ya kawaida, itasaidia kuondoka na ule uchafu ambao unasababisha ngozi yako inakuwa nyeusi. Ili kupata matokeo mazuri, jaribu kutumia mara mbili kwa wiki. Unaweza kutumia zaidi ya hapo, lakini jaribu kutumia mara mbili kwa wiki na matokeo utayapata. Asante kwa kutizama video hii.